Katika hali isiyo ya kawaida, wapinzani wa klabu ya Simba kwenye hatua hii ya 32 bora ambao ni Al Ahly Tripoli katika mchezo wa marudiano ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, muda ni saa 10 za jioni, ambao leo wamewasili Tanzania. Lakini kitu cha kushtua ni kwamba hawa jamaa bwana wamekodi mabodyguard kutoka hapa Tanzania kwa ajili ya kuwalinda. Muda ambao wamefika airport, mabodyguard walikuwa nao, lakini pia muda wote ambao watakuwa hapa Tanzania na kokote klabu itakapokuwa inaenda kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo huo ambao utachezwa siku ya Jumapili, basi hao mabodyguard watakuwa na hiyo timu. Lakini pia katika hali hiyo hiyo sio ya kawaida, hawa jamaa pia wamegoma kula chakula cha Tanzania, kwani wamekuja na shena ya vyakula vyao kutoka huko Libya. Na kwa taarifa ambayo nimeipata mpaka sasa hivi ni kwamba wataenda kupikia chakula chao kwenye ofisi za ubalozi wao hapa Tanzania. So chakula chao kitaandaliwa kwenye ubalozi wao wa Libya, huku wakijiandaa na mchezo wao ambao utachezwa siku ya Jumapili na klabu ya Simba. Sasa ukiangalia hii hali ambayo wanajaribu kuionyesha Al Ahly Tripoli ni kwamba inaonyesha wazi kwamba hii mechi bado haijaisha. Hii mechi inaonekana bado na wenyewe Al Ahly Tripoli wanaihitaji. So Simba inabidi wajiandae kisaikolojia na inabidi wajiandae kweli kweli kuweza kushinda hii mechi. La sivyo itawatokea puani kama mengi ya nyuma yaliyowatokea kama ya kina Jwaneng Galaxy na mengine mengi. Lakini hii mechi inabidi Simba waichukulie kiukubwa kweli kweli, kwa sababu Al Ahly Tripoli wanaonekana wamekuja kwa ajili ya upinzani wa kweli, kwa sababu wanaamini wakipata goli moja tu, hilo goli basi litawavuruga Simba ipasavyo, kwa sababu wao wakishinda goli moja itakuwa ni faida kwao, lakini pia wakitoa draw ya 1-1 bado kwao itakuwa ni faida. So ni kitu ambacho kinawapa nguvu na jinsi gani ambavyo wao watakuja kwa ajili ya kushambulia kwenye hii mechi ili angalau waweze kupata hata goli moja kwa ajili ya kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuvuka kwenda hatua ya robo finali. So habari ndo hiyo kwamba Al Ahly Tripoli wapo mjini Dar hapa, lakini pia wamekuja na vitu vyao wao kama wao, lakini kama haitoshi pia wamekodi na mabodyguard kutoka hapa hapa Tanzania kwa ajili ya kuwalinda muda wote ambao watakuwa hapa Tanzania. So tusubiri mechi tuone itakuweje hiyo siku ya Jumapili, ndo tutajua sasa kwamba hawa jamaa walikuwa serious kiasi gani. Maana mechi yao ya kwanza ambayo ilichezwa huko kwenye uwanja wa huko Tripoli huko Libya ilikuwa ni mechi ambayo ni ya wazi na walikuwa wanashambulia kweli, na muda mwingi walikuwa wanashambulia lango la Simba. So hii mechi tutaona kama watakuja kama walivyocheza kule kwao, basi mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Simba, na Simba inabidi wawe na kitu cha ziada cha kutuaminisha kwamba hii hatua wanatakiwa wavuke waende hatua nyingine, la sivyo inaweza akawatokea puani na wakajikuta wanaingia kwenye migogoro tena mingine ambayo haikupaswa, kwa sababu Simba wengi wanatarajia iingie makundi kwa ukubwa ilionao na statistics zake au ranking zake ambazo imejiwekea uko CAF. So Simba sio timu ya kuishia 32 bora. Kwa hiyo tusubiri mechi ya Jumapili tuone itakuwaje, au Al Ahly Tripoli watakujeje kumkabili mnyama Simba.